Mpendwa wangu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo na kukaribisha mara nyingine tena kwenye darasa letu la chuo cha Biblia. Ni mtumishi mwenzio, ndugu yako katika Bwana, Askofu Dr. Fredrick Simon hapa Dar es Salaam. Tumekuwa na mwendelezo wa masomo mbalimbali na sasa tunakiangalia kitabu cha Danieli. Kitabu cha Danieli, kitabu ambacho watu wamekuwa wakiogopa kukifundisha, wakidai ni kigumu, na kuletea kwa njia iliyo rahisi kabisa. Tumekuwa tukiangalia utangulizi wa kitabu chenyewe cha Danieli. Katika utangulizi tuliangalia uhamisho wa kwanza na uhamisho wa pili ambao Wayahudi walikuwa wanachukuliwa kupelekwa utumwani Babeli chini ya mfalme aliyeitwa Nebukadreza, mfalme wa Babeli, au tunaweza tukasema mfalme wa Wakaldayo. Tukaona mateka ya kwanza aliyofanyika kama mwaka wa 606 kabla ya Kristo. Huyu mfalme wa Babeli aliyekuwa anaitwa Nebukadreza aliingia Yerusalemu akamkamata mfalme ambaye alikuwa anatawala juu ya Yuda aliyeitwa Yehoyakimu. Akamkamata ili amchukue ampeleke Babeli, lakini kabla hajatimiza ile azma yake akapewa taarifa ya kifo cha baba yake mzazi, yani Nebukadreza alikuwa amefiwa na baba yake aliyeitwa Nabopolasa. Kwa hiyo akawa amemuacha yule mfalme wa Yehoyakimu wa Yerusalemu, mfalme wa Yuda. Akaamua sasa achukue vijana wenye elimu, wasio na dosari, vijana wenye hekima, vijana ambao aliona kabisa wangefaa katika ufalme wake wa Babeli. Kwa hiyo alikusanya vijana wengi sana, na miongoni mwa wale vijana wengi kumbe walikuwemo vijana wanne waliomcha Mungu wao. Walikuwa ni Danieli, Azaria, Mishaeli na Anania. Hawa vijana wanne walichukuliwa wakapelekwa Babeli. Hayo ndio yalikuwa mateka ya kwanza. Lakini katika mateka hayo ya kwanza pia aliona ni vizuri achukue na vyombo vya Bwana, vyombo vilivyokuwa hekaluni, akavichukua akapeleka Babeli. Mateka ya pili yakaja yakafanyika kama miaka 8 baada ya mateka ya kwanza, ambayo yalikuwa sasa mwaka wa 598 baada ya Kristo, kabla ya Kristo, KK, kabla ya Kristo. Mateka haya nilieleza yalikuwa ni mateka makubwa sana, magumu sana, yani mateka yaliyoitikisa Yuda, hayawezi kusahaulika, hayawezi kusahaulika kwa sababu waliwachukua mafundi wote. Na wakati huo Yehoyakimu alikuwa ameshafariki, alikuwa anatawala mtoto wake aliyekuwa anaitwa Yekonia. Kwa hiyo alimchukua Yekonia, akamchukua mke wa Yehoyakimu, mama yake Yekonia, akachukua mafundi wote, akachukua wataalamu wote wa Yuda, akachukua mafundi wote, akachukua maaskari wote wenye nguvu, yani wote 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 akawachukua kuwapeleka Babeli. Kumbuka Danieli aliondoka kwenye mateka ya kwanza kupelekwa Babeli miongoni mwa vijana wenye hekima mwaka ule wa 606 kabla ya Kristo. Sasa mateka hii ya pili ndipo alipomchukua na Ezekieli. Ezekieli naye alikuwa ni kijana, lakini kipindi kile alikuwa ni kuhani, alikuja kupata kuwa nabii akiwa amefika kule Babeli. Kwa hiyo kina Ezekieli, kina Mordekai, kina Esther ambayo baadaye alikuja kuitwa Hadasa na wengine wengi, na walichukuliwa pamoja na Yekonia. Tuliangalia kwenye clip iliyopita, ukipenda unaweza ukaangalia clip iliyopita, nimeeleza kwa kina zaidi. Na sasa tuangalie kwenye mateka ya tatu leo.
Wakati tunaelezea mateka ya tatu, ni kuombe unaweza kusubscribe ili masomo haya yanapokuja uwe unayapata moja kwa moja. Subscribe. Lakini pia ukiona ni masomo yanayokufaa ujue yatamfaa na mwingine, rushia na mwingine. Unaweza kushare, ukafinya hiyo sehemu ya kushare ukawatumia wengine kwenye magrupu ya Facebook na magrupu ya WhatsApp ili waweze kufaidi, tujifunze pamoja. Natamani kwamba ifike mahali vitabu hivi vya Danieli na Ufunuo visionekane kwamba ni vitabu vigumu kufafanua, iwe ni rahisi sana kwako. Na kama unalo la kucomment, unakaribishwa sana, unaweza kucomment. Na vile vile ukipenda kusoma, tunafundisha masomo kwa njia ya mtandao online na kwa kukaa darasani kwa kiwango cha cheti na kiwango cha diploma. Wale wa kiwango cha degree wao tutawataka waje wakae darasani kabisa ili tuonane nao ana kwa ana. Lakini kiwango cha cheti, kiwango cha diploma wanaweza kusoma kwa kukaa darasani au kwa online. Ya namba yangu ya online ya WhatsApp nitakupa baadaye na nitakupa maelezo zaidi. Kwa hiyo mateka ya tatu yalifanyika mwaka wa 588, miaka 10 baada ya mateka ya pili. Mateka haya ya tatu, mfalme wa Babeli alirudi sasa na jeshi. Alirudi na jeshi akavamia tena Yerusalemu. Kumbuka mateka ile ya pili, baada ya kuwa amemchukua Yekonia, alimwacha mfalme dhaifu aliyeitwa Matatia, lakini pia aliacha na wazee wazee kwenye mateka yale ya pili. Aliacha na walemavu ambao wasingeweza kusafiri kutoka Yerusalemu kwenda Babeli, maana ilikuwa ni safari ndefu ambayo ingeweza kuwachukua si chini ya miezi 6. Kwa hiyo katika wale walioachwa alikuwemo na mzee Yeremia. Mzee Yeremia akiwa ni nabii, ndiye alikuwa baba wa kiroho wa Danieli, ndiye alikuwa baba wa kiroho wa Ezekieli. Hawa walikuwa ni watoto wake wa kiroho ambao amewalea katika maadili, na ndio maana na wao wakaambukizwa ile roho ya kinabii. Na huyu Yeremia, kitabu chake unachoona kimeandikwa kitabu cha Yeremia, aliandika kuwatumia watu waliokuwa wamepelekwa Babeli, kuwatia moyo kwamba hili lilikuwa kusudi la Mungu, kwa sababu walikuwa wametenda dhambi, wakamwacha Mungu, wakaanza kuabudu miungu. Ndio maana Mungu ameamua kuwapeleka utumwani kwa watu wa mataifa ili wasumbuliwe, watawaliwe miaka 70, na baada ya hapo wangerudi tena. Kitabu cha Yeremia kinaeleza namna ile. Sasa mateka hii ya tatu alirudi kufanya nini wakati kaacha wazee, kaacha watu ambao hawana uwezo, walemavu? Alivyorudi pale, alikuja kufanya uharibifu mkubwa sana. Kitu cha kwanza, alikuja akachoma moto hekalu lililokuwa Yerusalemu. Hili ni kitu ambacho Wayahudi hawawezi kuja kusahau. Na alipochoma hekalu mwaka huu wa 588 kabla ya Kristo, na ndani ya hekalu mle kulikuwa na kitu cha muhimu sana ambacho tunakijua kama sanduku la agano. Ilikuwemo ndani ya hekalu. Lile sanduku liliungua ndani ya hekalu, ambamo ndani ya sanduku kulikuwa na vitu vya ushuhuda ambayo ilikuwa ni mbao mbili za amri 10 zile alizoandika Mungu aliandika akampa Musa. Kulikuwa na kopo lenye mana, kulikuwa na fimbo iliyochipuka matunda ya yale matunda yaliyochipuka ambayo yalitokea wakati Musa anawaambia viongozi wa makabila wakusanye fimbo zao katika kitabu cha Hesabu, na fimbo ya Haruni ikachipusha maua na matunda, ndio hiyo ambayo ilikuja kuwekwa ndani ya sanduku. Kwa hiyo akachoma moto, sanduku la agano likateketea, vitu vyote vya hekaluni vikateketea, hekalu likaharibika kabisa. Maana yake kwamba Yerusalemu kukawa tena, kuanzia hapo kukawa hakuna hekalu.
Lakini sio hivyo tu, akaona wale wazee na walemavu wanaotawaliwa na mfalme Matatia watafaidi, akachoma na mashamba yote ya nafaka, aliyachoma moto. Mashamba yote ya nafaka yakatiwa moto. Lengo lake ni kwamba hawa watu ambao wamesalia wafe njaa. Huyu jamaa alikuwa na roho ngumu kweli. Ndio hawa Waarabu wa Iraki. Babeli ni Iraki kwa sasa. Biblia inatuambia hivi katika Wafalme wa Pili sura 25 mstari wa 9, hata mwezi wa tano siku ya saba ya mwezi, ndio mwaka wa 19 wa mfalme Nebukadreza, mfalme wa Babeli Nebuzaradani, amiri wa askari walinzi, watumishi wa mfalme wa Babeli, akaingia Yerusalemu. Hapo nimesoma mstari wa 8. Wa 9 nasema akaiteketeza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na nyumba zote za Yerusalemu, na kila nyumba kubwa aliiteketeza kwa moto. Hiki ni kitu kingine alichokiharibu, aliteketeza kwa moto, bomoa nyumba zote, akaharibu miundombinu ya jiji la Yerusalemu. Na tunaweza tukaona ni kwamba hata ukuta wa Yerusalemu ukavunjwa vunjwa, na ndio huu uliokuja kujengwa na Nehemia baada ya miaka 100. Kwa hiyo mateka yale ya tatu yalikuwa ni mateka ya uharibifu. Alibomoa hekalu la Bwana, akabomoa nyumba zote nzuri ikiwemo nyumba ya mfalme, akabomoa miundombinu ya Yerusalemu, akabomoa ukuta wa Yerusalemu, akavuruga, akavunja, yaani Yerusalemu ikabaki kama vile jangwa. Mashamba yote katia moto ili watu wafe kwa njaa. Katika mateka hayo ilikuwa namna. Lakini kwa nini Mungu aliruhusu jambo hili litokee? Kwa nini Mungu aliruhusu mambo haya yatokee juu ya watu wake Yuda? Mambo haya yatokee kwa nini? Tunaona Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 36 mstari wa 14. Tukianzia pale utapata picha kwenda mpaka mstari wa 21. Nikusomee kwa haraka. Na zaidi ya hayo, wakuu wote na makuhani wa makuhani na watu wakakosa mno sawasawa na machukizo yote ya mataifa, wakainajisi nyumba ya Bwana aliyoitakasa katika Yerusalemu. Naye Bwana Mungu wa baba zao akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake, akiondoka mapema na kutuma, kwa sababu aliwahurumia watu wake na makao yake. Lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu na kuyadharau maneno yake na kuwacheka manabii wake, hata ilipozidi ghadhabu ya Bwana juu ya watu wake, hata kusiwe na kuponya. Kwa hiyo akaleta juu yao mfalme wa Wakaldayo, ambaye ndio Nebukadreza, aliyewaua vijana wao kwa upanga nyumbani mwa patakatifu pao, asiwahurumie kijana wala mwanamwali, mzee wala mkongwe, akawatia wote mikononi mwake. Na vyombo vyote vya nyumba ya Mungu vikubwa na vidogo, na hazina za nyumba ya Bwana na hazina ya mfalme. Utaendelea kusoma mpaka ule mstari wa 21. Unaona kumbe baada ya hawa watu kutenda dhambi ndipo Mungu alipoamua sasa kuwatia mikono. Kwa hiyo Nebukadreza kuwavamia watu wa Yuda na kuwapeleka utumwani, ujue alikuwa anafanya utumishi wa Mungu kabisa. Na ndio maana hata Biblia inamtaja Nebukadreza kwamba ni mtumishi wa Mungu, kwamba ni mtumishi wa Mungu kwa sababu alikuwa analitimiza kusudi la Mungu. Ilikuwa sio bahati mbaya, hapana. Ilikuwa ni kwa kusudi la Mungu kabisa. Yako na maandiko mengine ambayo unaweza kuyapata. Nimeandika kitabu tayari kwa ajili ya somo hili. Kitabu hiki kinaandika fafanuzi rahisi ya kitabu cha Danieli. Unaweza ukakipata ukiwa nje ya nchi, ndani ya nchi, kwa njia ya soft copy au hard copy. Naweza nikakutumia kitabu hiki kwa gharama nafuu sana.
Ili angalau tuwe walimu wengi wa kuweza kusoma, wa kuweza kufundisha kitabu cha Danieli. Wengine tumekuwa watu wazima, tunatamani tuache hazina hizi kwa watu wengi. Nimeandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana pia. Hiki kitabu nimechambua Ufunuo wa Yohana tangu sura ya kwanza mpaka 22 ya mwisho kwa njia rahisi sana. Kila swali gumu ndani ya kitabu hiki limejibiwa. Unaweza ukipata pia. Na hapa kuna mambo ya siku za mwisho, tangu habari ya kunyakuliwa kwa kanisa mpaka mbingu mpya na nchi mpya. Basi na chenyewe unaweza kupata. Vipo vitabu kadha wa kadha, nimeandika vitabu vingi vingi tu, kama vitabu 17. Unaweza kujipatia nakala zako kadhaa, na ukisoma vitabu vyangu nilivyoviandika, naamini kabisa utakuja nishukuru, hutajuta, sababu ni chuo kamili. Mungu akubariki. Niishie hapa katika Mateka ya Tatu, na tutaona tena yanayoendelea katika vipindi vijavyo. Shalom, shalom. Ni mtumishi mwenzio Dr. Askofu Dr. Fredrick Simon, Dar es Salaam. Ukitaka kuwasiliana na mimi sasa kwa njia ya WhatsApp, kwa wale walioko nje ya nchi, anza na alama ya kujumlisha, weka code namba ya 255, alafu utaandika 629 891 808. Ya, karibu sana unipate kwa WhatsApp. Mungu akubariki. Shalom, shalom.